Asanti sana Mheshimiwa Kogo, na ni vizuri kwanza nitambulishe nini hapa nimebeba, kwa sababu tumetoka another function with His Excellency the Deputy President, na wazee wa huko wakanipea hii fimbo kwa sababu wanataka vile tunasimama na Mheshimiwa Deputy Rais tuendelee hivyo, lakini wakaniambia mtu akileta nyokonyoko ndagonga yeye na hii. Mumenikubalisha niendelee na hiyo maneno? Sasa ningeuliza, kwa sababu mimi ni kijana na naona hapa tuko na wanafunzi wengi sana wa shule ya msingi na ya shule ya sekondari, na ningewauliza wote wasimame kwenye wako wote. Na mimi nilikuwa kule pahali inaitwa Kenyatta University na nilikuwa kiongozi wa wanafunzi, na nataka niwafunze salamu ya university. Lakini kabla niwafunze, wacha nione wenye wanataka kwenda university kwa mkono. Ni nyinyi wote? Haya, fanyeni kumi hivi. Nikisema comrade power, mnasema power. Sawa sawa? Haya, comrade power. Hiyo ni power ya university ya hapa mashinani. Nataka mseme power university mzuri. Comrade power. Sasa kaeni chini, wazazi waendelee kutayarisha school fees. Nilikuwa nangoja Deputy Rais afike, lakini amefika. Kwa sababu mimi nataka nyinyi watu ya hapa niwaambie mlifanya vizuri sana kuchagua Mheshimiwa Wilson Kogo. Na mimi nikiwa kule bunge huwa nakaanisha na yeye kwa sababu ako na maarifa ya juu, ndio naibia maneno ya kusema. Ndio mnaonaka mimi najua kusema sana, lakini akili mingi huwanga ya Wilson Kogo. Tena mlifanya mzuri kuchagua kijana gavana na mkafanya vizuri kuchagua kijana senator, lakini mlichagua mtu mmoja hapa ambaye ni baya kidogo. Senator rafiki yangu, Cherargei ni rafiki yangu, hata jina ya kubatizwa tunaitwa moja, kwa sababu yeye tuliingia bunge tukiwa vijana. Mimi sikuwa nimeoa na yeye akanidanganya hakuwa ameoa. Tukakubaliana na yeye nimtafutie bibi Kiharu na yeye anitafutie bibi hapa Nandi. Yangu nikafanya na nikamtafutia wakili kutoka Kiharu, akamonyoka naye. Kazi yangu hajawahi timiza. Lakini leo nikikuja kwa ile tent, Mheshimiwa Deputy Rais, nimeona maneno mzuri. Na ile nafasi tumekuja nayo kwa ndege, tafadhali beba mtu mwingine, mimi nabaki hapa. But on a serious note, Mheshimiwa Deputy Rais, hawa watu wote unaona mahasla, hawa ni watu ya Jubilee. Na wao wote walisikia tukiomba kura. Tuliwaambia maneno ya barabara, maneno ya maji, maneno ya bus kama ya shule na maneno ya Big Four. Lakini siku hizi tumeona watu wengine wametuletea ajenda hazieleweki. Sisi tukiomba kura hatukuambia hawa wananchi ya kwamba tutawaletea reggae na maneno ya bangi. Tuliwaambia maneno ya maendeleo. Kwa hivyo, Mheshimiwa Deputy Rais, wewe mkiwa na rais, mtuweke pale pale tuliambia hawa raia. Muda wetu ukiisha, hatutawaambia tumeimba nyimbo ngapi za reggae, tutawaambia zile barabara tumejenga. Na hatutawaambia maneno ya BBI, tutawaambia maneno ya afya na maendeleo ya wananchi. Nikimalizia, niliona wakora yote Nairobi, na wewe Mheshimiwa Deputy Rais, aki wewe ni mwanaume. Mimi ningetaka nikuwe kama wewe. Wanaume ile yote wakora Nairobi wanashikana, wanaleta jama, wanakupiga wewe na hautikisiki. Juzi wamelipiwa mkahawa, waende waseme ati wewe uresign, ati wewe ukuwe impeached. Nataka niwafunze kiasi kwa dakika moja. Mimi nikipiga kura ya urais ilikuwa na watu wawili, mwenye anasimama urais na deputy rais, na kuna watu wengi sana walipiga kura kwa hiyo ballot kwa sababu yako Mheshimiwa Deputy Rais.
Kwa hivyo kama kuna mtu amechoka na wewe, wanaona wewe huwa hauna maana tena, na wanaona wewe ni takataka, na wanaona wewe ni hasla, hufai kuongoza, ni sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishia kura yako ile ulipeleka pale. Watu warudi kwa debe na waheshimiane. Tunaomba watu waheshimu kiongozi wetu, waheshimu serikali yetu, na tunawaambia hiyo jikoni tulipika chapati na tukapika kitoweo na inaitwa Jubilee. Wakimwaga chapati tunamwaga kitoweo. Asanteni sana.